Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Kuuliza ukasema ati hauna mzee na una watoto, kwani shida ni nini? Kwanza tupea ka historia kidogo tujue hizi changamoto ni gani. Wewe mbona uko pastor na huna mzee?
Ni changamoto tu za dunia.
Hebu tuguzie kidogo, shida ilikuwa nini? Hata kama wacha sisi tuongee kivyetu, si wewe ulitujua sisi ni kina nani?
Yeah.
So hata si unajua sisi ni police officer, si uongo, unajua hivyo.
Mm. Mm.
So tuelezee tu maisha yako ndio nijue hiyo pastor na hiyo nini zilienda aje, kwa sababu uliniambia uko pastor na hauna nini mume.
Mm.
Na najua mimi najua pastor lazima ukuwe na ushuhuda mzuri, uwe na mume, kama ni mume uwe na mke.
Mm.
Sababu unajua ukiwa mume na huna mke na wewe ni pastor, watu wanasemanga utachukua mabibi zao.
Eh. Unajua nini? Mapasta wanakuanga na changamoto zao.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ngoja kidogo tu.
Nikuulize?
Ngoja tu, ngoja kwanza.
Eh?
Kuna kitu najaribu kuangalia. Ngoja tu.
Sasa unajua? Hebu ngoja. Kuna mtu ameketi pale chini, anaweza kuwa ni nani? Ni umeona mtu? Kuna mtu ameketi pale nyuma. Pale kwa mtu.
Unajua kitu inafanya nikisema ngoja.
Aha.
Unajua tunaongea nawe nikiwa nafanya tracking hapa ya hiyo namba.
Aha.
So najaribu kuona kama kuna mtu mwenye tunafaa tuone hapa.
Oh.
Unajua sasa hii nani naona hiyo namba hiyo madamu si ni hii.
Ndio hiyo na track. Na naona mtu amekaa kwa miti pale hivi anakaa.
Unajua wakati nakwambia ngoja, nilikuwa najaribu kuangalia network.
Hebu ngoja. Unaweza weka hiyo gari kando?
Nilikuwa najaribu kuangalia.
Dennis.
Yes sir.
Unaweza weka hiyo gari kando kidogo sababu kuna mtu nimeona mahali.
Hata unajua hata tunaweza tani tu.
Ama unaweza turn?
Wacha niangalie.
You can turn.
Twende tu mpaka mwisho hivi utafute mahali unaweza tani.
Nimeona mtu. Nimeona mtu.
Unaona? Unajua venye nimetrack, unajua wakati nilikuwa nawaambia juu hii maeneo ndio nakumbuka siku ile tukipita ndio nilikuwa nataka kujua kama kuna kitu tunaweza fanya juu sasa si
Namba una track. Na si namba hii ni inatuonyesha na nyuma.
Si ndio nakwambia tumepita.
Hii GPS.
Tushapita, yes. Ndio maana nilikuwa nataka ni
Si GPS inasema ngoja. Deno. Ambao una drive wewe drive tu. Nilikuwa nataka kuonyesha kitu hapa. Nashukuru tunafaa turn. I'm suspicious.
Juu mimi unajua tunaongea na nyinyi lakini akili zangu ziko kwa huyu madamu sana.
I'm suspicious. She might be the one.
So nilikuwa nataka, unajua wakati tu nimeanza pale nilikuwa naona mtu na nikaangalia, mimi nilikuwa najaribu tu kufanya vitu zangu hapa nikaona inaonekana kuna kitu inafaa tukiwa tunaangalia, unaona? So
Niko 100% sure. According to hii GPS vile inakuonyesha, the person you are tracking ni yeye. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine. Reverse, reverse bro, reverse bro. Very fast, huh?
Mimi nimeangalia nikaona kuna mtu nafaa tuangalie hapo. Sasa naona nimeona tu hapo kuna mtu juu amekaa pale chini, nikiangalia nimeona sura kama hiyo.
And she's not moving.
Nimeona sura kama hiyo. Unaona pale? Nimeona sura kama hiyo.
Then unaona mtu hapo mbele? Kwa ile post ya stima.
Kuna madamu amekaa pale.
Mmemfananisha ama ni yeye?
According
Najua mimi nimetrack na venye nimeangalia hii nini network ikanionyesha tu hiyo ninatafuta ni hapa karibu. Sasa unajua venye tumepita nikaona imeanza kunionyesha nyuma na ni huyu ndio nimeona ako hapa peke yake na ni madamu. Unaona sasa hiyo ndio kitu nafanya mimi nafikiria. So hapo kwa hii post ya stima hii.
kuna mtu, hebu enda hapo kando.
Na masaa yenyewe hata tunaangalia anafanya nini hapa saa hii.
Si unaona sasa? Unaona GPS inakuonyesha nini?
Sasa sijui hapo utapaki wapi gari ndio tuweze ku.
Baki pale alafu tarudi. Hata simuonyeshe kama kuna kitu inaendelea.
Alafu utashuka na ujanja eh? Shuka na ujanja.
Jamaa anasema nini?
Hapo si hapo ni kwa railway nani? Chunga. Haya, kando kando nani? Rada ni gani? Si umepita?
Acha atafute pale ndio tuone kama iende kabisa pale kando. Naweza rudi tu mguu.
Usiweke mbali sana, asitusome. Unajua ukiweka mbali alafu turudi, kuna vile atakuwa anafikiria. Kwani hao watu wamesimama mbali hivi alafu wanashuka gari wananikujia.
Na hapo tutatoka aje nani?
Tutatoka. Hata kama tunaenda kutokea huko mbele.
Sasa hapa tutarudi nyuma, si ndio?
Itabidi. Sasa itabidi.
Huwezi rudi nyuma.
Hata wewe gari unaweza acha tu hapa, sitaenda. Tuacha sisi tuende na huyo afande Mailo.
Aha.
Ni kwa confirm tu tuone kama ni yeye ama ni nani huyo juu mimi naona.
Twende.
Hebu tu unlock hapa. Nifungua na nje.
Teremsha hii kioo hivi. Alafu bwana nje.
Tumie.
Tunakuja? Deno. Tunakuja.
Usiende na hii lakini atajua vizuri, hawezi tujua.
Haizi tujua.
Lakini anasema ni nabii atatukumbuka tu. Wa.
Niko sure.
Naona pale chini. Naona akiwa tu yeye. Ambaye nimechoka.
Umebeba simu.
Mimi niko sawa. Nimechoka kuchoka. Tupate pesa tunanunua maploti huko tunajenga. Aje.
Hata kidogo.
Safi sana bye.
Uko fiti?
Eh, kidogo.
Mhm.
Eh.
Sasa ndio ulikuwa umetutabiria juzi hiyo siku.
Umetukumbuka? Ulitupata na gari kama tumekwama mahali.
Akasema wewe ni pastor.
Ukatuambia ati yo sijui huyu anaitwa nani, mimi sijui naitwa nani.
Unajua tulikuwa tunapita, tulikuwa tunaenda hivi.
Mm.
Tumeona mtu pale nikaambia, na hata kwa tunapiga stori zako tu nikasema, na huyu anakaa kama ule pastor mwenye tulikuwa tumeombewa na yeye.
Mm.
Sasa nikaambia huyu mwenzangu si turudi hata tumsalimie, ndio maana tumeona turudi tena.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, ni mimi.
Sasa ungesimama tu, unajua unaongea tumekaa chini.
Oh, ha? Umetukumbuka? Na leo umevaa trouser?
Eh?
Na si ulituambia wewe ni nabii?
Ama manabii wananga shida kuvaa trouser.
Ama mnabii labda ananga issue yoyote?
Mi, mimi
Mhm.
mi sio pasta.
Ati?
Mm.
Ati wewe sio pastor?
Mm.
Aha.
Pastor.
Na vile tumekuja utuombee. Pia sisi tulikuwa tumekuja hata utuombee.
Mhm.
Ukisema si pastor inakuwa
Niliniambia nasumbuliwa na mwanamke na nilikuwa nimeona msichana mahali.
Eh.
Sasa nilikuwa nimeanza kuchumbia chumbia na nikasema acha nikuje nipate baraka kwa nabii kabla nisonge songe na yeye sana.
Eh.
Nipate baraka zako. Sasa unasema wewe sasa ati wewe si mtumishi wa Mungu. Unajaribu kumaanisha nini?
Eh, mimi eh.
Kwani nabii?
Sasa unajichanganya, umesema si pastor, wewe ni nabii.
Sasa tulikuwa tumekuja tu tukushukuru kwa maombi ilikuwa siku hiyo, tena unasema wewe si pastor. Sasa karibu tushtuke ama tumekosea tena.
Ni venye nilikuwa naongea naye hapa ndio imenichanganya.
Kubo. Ongea tu na simu yako, si atu usijigope kushika.
Eh. Oh.
Chukua tu simu kama ni simu.
Si hatuna haraka hata.
Chukua simu, ina shida.
Hello. Hello. Oh, sawa. Hello. Poa. Eh. Eh. Sawa. Sawa. Oh, sawa. Eh, alikuwa amenishow. Eh. Sawa. Sawa. Sawa pia wewe. Sawa. Eh, tumenego. Oh. Oh, sawa. Mimi niko poa, sina ubaya. Usijali. Ebu ngoja kidogo. Nitakucall. Oh. Sawa.
Nasikia ni dume unaongea nayo.
Mm.
Maana client wa maombi.
Ni client.
Wa maombi.
Mm.
Hata nilikuwa naambia huyu tutafute sadaka in case tukikuona.
Eh. Eh.
But alikuwa ameniambia kutafuta kuanzia weekend.
Mm.
Mimi namwambia itabidi tukuje na cash kwa sadaka. But now because tumekupata, si hata unaweza kuamua leo ututabirie ingine na ingine ama namna gani?
Eh. Eh.
Umepata mtu ama bado? Ulikuwa umetuambia huna mtu.
Sijapata.
Hujapata mtu?
Mm.
Na nasikia unaongea na dume.
Huyo ni client.
Client.
Eh.
Na by the way kutuambianga, unajua ile siku ulitutabiria tu,
Basi you.
Mm.
nikakuuliza ukasema ati hauna mzee na una watoto. Kwani shida ni nini kwanza? Tupea ka storia kidogo. Tujue hizi changamoto ni gani. We mbona uko pastor na huna mzee?
Ni changamoto tu za dunia.
Hebu tuguzie kidogo, shida ilikuwa nini? Hata kama wacha sisi tuongee kivyetu, si wewe ulitujua sisi ni kina nani?
Yeah.
So hata si unajua sisi ni police officer, si uongo, unajua hivyo.
Mm. Mm.
So tuelezee tu maisha yako ndio nijue hiyo pastor na hiyo nini zilienda aje, kwa sababu uliniambia uko pastor na hauna nini mume.
Mm.
Na najua mimi najua pastor lazima ukuwe na ushuhuda mzuri, uwe na mume, kama ni mume uwe na mke.
Mm.
Sababu unajua ukiwa mume na huna mke na wewe ni pastor, watu wanasemanga utachukua mabibi zao.
Eh. Unajua nini? Mapasta wanakuanga na changamoto zao.
Mm.
Eh.
Uh-huh.
Kama umeenda kama kanisani unachelewa, so unaona mnakuja mna nini, mnagombana kidogo.
Mm. Mm.
Eh.
Hata hujatujibu. Sasa swali ni pointi yetu ni kwamba ni nini ilifanya ukawa huna mke mme?
Eh. Mm. Mimi
Mm.
ni hizo.
Nasikia sijui kama umepata hiyo point yake, amesema changamoto za yani sababu ya kutopata mzee eti ni kwamba hii kazi yake ni kama inakuanga so demanding, yani anaenda kanisa anachelewa, anakosana na mzee akichelewa kanisa.
Ah. Mm. Mm. Eh. Sasa wewe ulikosana na mzee?
Saa zingine mzee anakuambia usiende, unaona ni lazima pia utumikie Mungu.
Sasa kati yako wewe na mzee nani aliacha mwingine?
Eh. Aha, ni yeye.
Alikuacha juu ya nini?
Eh?
Kwa nini alikuacha?
Nini za hapa na pale.
Gani?
Eh?
Najua uelezee vizuri.
Semaje afande?
Tukaribie hapa kwa gari, unaona hapa kuna gari moshi inakuja.
Mm.
Okay.
Tukaribie hapa kwa gari.
By the way, madam.
Eh?
Ah, huyu ni yule nabii. Habari ya nabii.
Mzuri.
Uko namna gani?
Sisi tumekuja
Niko poa.
Ah, tukaribie hapa.
kumrudishia shukurani ya.
By the way, naona train hapa.
Eh?
Mm.
Madam, kiasi tu tunaweza kuongeleshana tukiwa pande hii.
Eh?
Mm.
Hapa inaweza kuwa no, threat sana kukaa hapa.
Ah. Mhm. Kwa hivyo huko tu.
Hata maaskari wa railways wanaweza shangaa hizi nyang'ao inafanya nini hapa?
Ah. Ah. Mhm.
So madam, baadaye nikuulize, nikitaka kuwa nabii kama wewe, unasikianga niko na hiyo wito. Labda nikisha retire, nataka nikiretire nirudi hapo kwa hiyo kazi.
Si hauna shida ukiingia kwa gari yetu? Ama ulikuwa unaenda upande gani?
Usiogope, by the way, tunakupea lift. Unaenda pande gani?
Unaenda wapi? Yaani huku kuko ni nyumbani ama tunaweza kupea lift juu sisi tulikuwa tunaenda hata ni kukuona tulikuona tukarudi nyuma. Eh?
Naona mkiingia kwa gari nani?
Kwa?
Ingieni tu kwa gari.
Eh. Eh. Ndio tunauliza tukikupea lift ni sawa?
Mfungulie. Mwambie ingie. Ingia madam.
Ingia tu.
Ingia tu, karibu. Karibu, ni lift tunakupea tu kwenye unaenda tunakupeleka. Hakuna shida. Hakuna shida yoyote. Feel free. Karibu. George. Unajibakishia taa?
Hapa ni nadhani driver ameacha.
Driver, ati Dano ndio unaacha taa?
Yaani mimi nimeacha.
Oh, nilikuwa dhani ni huyu mtu amejashia taa.
Tuko kwa barabara.
Shangae kwani ameanza amejua kila mahali ya hii gari anafaa kuguza.
Kwa hivyo pastor, na una mpango wa kuolewa saa hii ama umeamua aje juu wewe sasa nasema huduma lazima iendelee?
Eh.
Eh?
Mm.
Una plani gani sasa mbali ya kuwa pastor, una mpango gani? Eh?
Eh?
Yes.
Nauliza mpango wako ni gani saa hii uko nayo kulingana na maisha yako ya utumishi na kifamilia?
Halo. Niko kazi nakupigia nikishamaliza kuna vitu nafanya fanya hapa na Ofisa Godfrey.
Mm.
Si wache ni tumalizie malizie alafu nakupigia.
Mhm.
Nikimaliza na ile mambo yenye niko nayo nitajua.
Love that you show